Anzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Wabunge Josephat Gwajima kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Kawe na Jerry Silaa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Ukonga, ambao ni wajumbe wa kamati ya bunge haki, maadili na madaraka ya bunge, wameondolewa kwenye kamati hiyo hadi itapoamuliwa vinginevyo. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Wabunge Josephat Gwajima CCM Kawe na Jerry Silaa CCM Ukonga, ambao ni wajumbe wa kamati ya bunge haki, maadili, madaraka ya bunge, wameondolewa kwenye kamati hiyo hadi itapoamuliwa vinginevyo. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, Daktari Mollel msiogope maneno ya mtandaoni kuhusu chanjo ya COVID-19. Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel amesema chanjo ya COVID-19 ni salama na amewataka wananchi kutokuogopa maneno yanaendelea mitandaoni kuhusu chanjo ya COVID-19. Daktari Mollel amesema msiogope yanayoendelea mitandaoni na kwenye vyombo vya habari, ni kawaida tu. Mambo yatakaa vizuri, mchape kazi, hayo mengine mtuachie sisi malonado wenu, wao watakuja wataondoka wakiwa wamefunga goli bila. Hali ya chanjo inaendelea vizuri, tunaweza kuwaacha wapumbavu na wajinga tukaenda nao. Ametoa wito kwa wadau wa afya, watu maarufu, wasanii, viongozi wa dini wakishirikiana ili kufikisha elimu ya umma kuhusu umuhimu wa chanjo ya COVID-19 hasa sehemu za vijijini. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri wa Afya Daktari Mollel amesema chanjo ya COVID-19 ni salama na amewataka wananchi kutokuogopa maneno yanayoendelea mitandaoni kuhusu chanjo ya COVID-19. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhudhuria uapisho wa Hichilema huko nchini Zambia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ataondoka nchini kwenda Zambia kushuhudia uapisho wa rais mteule wa taifa hilo Hakainde Hichilema. Daktari Jakaya Kikwete naye atashiriki sehemu hiyo akiwa ni kiongozi wa waangalizi wa uchaguzi kutoka Jumuiya ya Madola. Baadhi ya viongozi wengine watakaoongozana na rais ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku na waziri mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ataondoka nchini kwenda Zambia kushuhudia uapisho wa rais mteule wa taifa hilo Hakainde Hichilema. Na taarifa kutoka nchini Kenya, Kenyatta Ruto aondoke serikalini badala ya kushambulia. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kuachia nafasi badala ya kuishambulia serikali, akisema afahamu kwa nini upande wa Ruto unafanya mashambulizi dhidi ya utawala wa Uhuru Kenyatta. Akihojiwa na Citizen TV, Rais Kenyatta amesema hana tatizo na Ruto kujenga ngome yake kisiasa, bali anahoji njia zinazotumika kufanya hivyo na UDA, chama kinachoungwa mkono na naibu huyo. Aidha, ameeleza kushangazwa na kitendo cha Ruto kupinga mchakato wa BBI, akisema masuala yaliyopelekea kuundwa kwake ndiyo yaliyowaleta pamoja. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amemtaka naibu wake William Ruto kuachia nafasi badala ya kuishambulia serikali, akisema afahamu kwa nini upande wa Ruto unafanya mashambulizi dhidi ya utawala wake. Na taarifa kutoka nchini Tunisia, shughuli za bunge kuendelea kusimamishwa. Rais Kais Saied amesema muda wa kusimamishwa kwa bunge mwezi Julai alimfuta kazi waziri mkuu na kuchukua mamlaka ya utendaji, hatua ambayo wapinzani walisema ni mapinduzi. Ikiwa ni mwezi mmoja baada ya kufanya maamuzi hayo, Rais Saied bado hajateua waziri mkuu mpya au kutangaza mwongozo ambao umekuwa ukidaiwa na washirika wa ndani na nje ya Tunisia. Amesema alihitaji kuingilia kati ili kuokoa nchi hiyo yenye changamoto mbalimbali ikiwemo ufisadi. Hali katika taifa hilo imezidi kudorora kutokana na janga la virusi vya corona. Ni taarifa kutoka nchini Tunisia. Rais Kais Saied ameongeza muda wa kusimamishwa kwa bunge mwezi Julai, alimfuta kazi waziri mkuu na kuchukua mamlaka ya utendaji, hatua ambayo wapinzani walisema hayo ni mapinduzi. Na taarifa kutoka nchini Eritrea, Marekani yamwekea vikwazo mkuu wa jeshi la Eritrea kwa ukiukwaji wa haki. Marekani imemwekea vikwazo mkuu wa jeshi la Eritrea Filippo Wandabos kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Tigray. Eritrea imekanusha kuhusiana na wanajeshi wake katika matukio ya ukiukwaji wa damu wakiwemo kuwatesa raia, ubakaji, uporaji mali katika jimbo la Haiti huko nchini Ethiopia.
Marekani imesema itazuia mali zote za Filipo na raia wa Marekani watazuiliwa kufanya biashara ya aina yoyote na mkuu huyo wa jeshi. Ni taarifa kutoka nchini Eritrea. Marekani imemwekea vikwazo mkuu wa jeshi la Eritrea Filipos Wonders kutokana na ukiukwaji wa haki za binadamu katika jimbo la Tigray. Na taarifa kutoka nchini Iraki, raia wa Iraki na Syria kukosa huduma za maji kutokana na joto kali. Mashirika ya kimataifa yameonya mamilioni ya watu wa Syria na Iraki kuwa wapo katika hatari ya kukosa maji, umeme, chakula katikati ya kipindi cha ongezeko la joto kali. Nchi hizo mbili jirani ambazo kwa miaka mingi zimekabiliwa na mgogoro wa usimamizi mbovu zinahitaji hatua za haraka katika kushughulikia uhaba mkubwa wa maji. Ukame umevuruga usambazaji wa umeme wakati kiwango cha chini cha maji kikiathiriwa mabwawa na miundombinu muhimu ikiwemo vituo vya afya. Zaidi ya watu milioni 12 katika nchi zote wameathirika, wakiwemo watu milioni 5 nchini Syria ambao wanategemea mto Euphrates. Ni taarifa kutoka nchini Iraki. Mashirika ya kimataifa yameonya mamilioni ya watu wa Syria na Iraki kuwa wapo katika hatari ya kukosa maji, umeme na chakula katikati ya kipindi cha ongezeko la joto kali. Na taarifa kutoka nchini Indonesia kulegeza kanuni za kudhibiti COVID-19. Kutokana na kupungua maambukizi ya COVID-19, taifa hilo litaanza kulegeza kanuni kuanzia kesho Agosti 25, ambapo maeneo ya kufanya manunuzi ya nyumba zaidi ibada katika baadhi ya miji zitaruhusiwa kufunguliwa. Maeneo ya ibada, migahawa itatakiwa kufanya kazi kwa kiwango cha asilimia 25 na maeneo ya manunuzi kwa asilimia 50. Rais Joko Widodo amesema maambukizi mapya yamepungua kwa asilimia 78. Taarifa kutoka nchini Indonesia kulegeza kanuni za kudhibiti COVID-19. Tukibaki hapo Indonesia, wanawake wasio bikira waruhusiwa kujiunga na jeshi. Jeshi la Indonesia limeondoa rasmi marufuku iliyodumu kwa miongo kadhaa ambayo haikuwaruhusu wanawake wasio bikira kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Kwa miaka mingi, ili wanawake wajiunge na jeshi la nchi hiyo, alilazimika kufanyiwa vipimo za ubikira kabla ya kuruhusiwa kujiunga, ikiwemo kuingiziwa vidole katika sehemu zake za siri. Vipimo hivyo vimehesabika kuwa ni unyanyasaji wa kijinsia. Ni taarifa kutoka nchini Indonesia, wanawake wasio bikira waruhusiwa sasa kujiunga na jeshi la nchi hiyo. Na Tigray mbioni kuishiwa chakula, watu zaidi ya 900,000 hatarini kukabiliwa na njaa. Kutokana na serikali ya Ethiopia kuzuia chakula cha msaada kufikia Tigray, kuna hatari ya chakula kuisha kuanzia wiki hii, ambapo zaidi ya watu 900,000 wapo hatarini kukabiliwa na baa la njaa. Mapigano baina ya vikosi vya serikali, chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF yamesababisha vifo vya maelfu ya watu, huku mamilioni wakihitajika misaada na binadamu wanatakiwa msaada mkubwa wa chakula. Imeelezwa kuwa ili kufikia mahitaji ya watu, malori 100 yenye chakula na misaada muhimu yanatakiwa kufika kila siku, lakini ni malori 320 tu yamefika ndani ya siku chache zilizopita, ikiwa ni chini ya asilimia 7 ya mahitaji ya chakula. Ni taarifa kutoka nchini Ethiopia. Tigray mbioni kuishiwa chakula, watu zaidi ya 900 hatarini kukabiliwa na njaa. Na katika michezo na burudani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu, timu yetu ya Olimpiki ina viongozi wengi kuliko wachezaji. Rais Samia Suluhu Hassan ameitaka kamati ya Olimpiki kuja na mkakati kuongeza idadi ya washiriki katika mashindano mbalimbali, tofauti na hivyo sasa ambapo timu usafiri na viongozi wengi zaidi kuliko wachezaji wanaokwenda kucheza. Ametoa maagizo hayo wakati akipokea kombe la ubingwa wa michuano ya mataifa Afrika Mashariki na Kati vijana chini ya miaka 23 CECAFA Challenge Cup mwaka 2021. Mashindano ya Olimpiki mwaka 2022 yamemalizika nchini Japan siku chache zilizopita, ambapo Tanzania ilipeleka wachezaji watatu, ambapo kati yao Alphonce Simbu ndiye alifanya vizuri zaidi kwa kushika nafasi ya 7 katika mbio ndefu kilomita 42 kwa wanaume. Taarifa kutoka Dar es Salaam. Rais Samia Suluhu Hassan, timu yetu ya Olimpiki ina viongozi wengi kuliko wachezaji wanaokwenda kucheza.